Vipi bwana wa mkubwa? Ndugu yangu. Zakupotea bana.
Ah, niambie ndugu yangu.
Niko salama kabisa bana.
Safi sana bana.
Za muda mrefu.
Sio mbaya mwana. Ndugu yangu, ulikuwa wapi hicho kipindi chote?
Kutafuta ndugu yangu. Tulipomaliza shule pale bana, kaenda mihangaiko bana mpaka saa hii, lakini nimekuona ndugu yangu bana. Milima ndio haikutani bana, lakini binadamu wanakutana ndugu yangu.
Mazee, inaonekana wewe ulipata sehemu nyingine nzuri sana kikazi, ndio maana ukaamua kujificha, si ndio?
Hapana ndugu yangu bana. Niyo tu kwa hustle bana.
Sasa hivi nikuulize, umekuja hapa. Sasa hizi unataka kujishughulisha na nini? Au kazi ndio ishakwisha tayari?
Kazi ishakwisha ndo nimerudi tena huku ndugu yangu, ndo unanikuta sasa.
Unaona haya maisha kasongo sasa? Balaa hizi sasa. Hebu ona leo hii ulikimbia, sasa hizi unaona unapata changamoto ya kazi. Mimi jitoza kwenye biashara ndugu yangu. Mpango mzima sasa ni biashara.
Hebu ndugu yangu jaribu kunieleza vizuri kuhusu biashara bana, manake hii mambo na kuajiriwa ndugu yangu imekuwa ngumu bana.
Masuala ya kuajiriwa yamekuwa magumu sana. Hususan kwenye karne hii. Sasa mjomba, sasa hizi mimi niko kwenye biashara ya uvuvi. Hata unaonavyo hapa, nimekuja tu kupumua tu kwa sababu ya uchovu niliokuwa nao sana. Ukiangalia mazingira yetu haya ya mikoko hii, kuiandaa andaa, kuitengeneza, kufanya nini, kila kitu yani tunaishughulikia. Na hapo ndo tunapata msosi wetu.
Ndugu yangu itabidi ujaribu kunipea mbinu bana, manake hii kuajiriwa ndugu yangu imenishinda bana. Unaajiriwa leo, kesho umefutwa bana.
Mbinu ndio hiyo ndugu yangu. Kwa hivyo kama wewe uko tayari, jiunge na sisi.
Sasa kuna vitu zinahitajika ama nikutafute tu na tuanze kazi?
Ndugu yangu, hamna shida. Mimi nitakuonyesha michongo yote, kila namna ya njia, ili mradi upate riziki.
Sawa ndugu yangu, mimi nitakutafuta alafu utanielekeza vile kunaenda bana.
Sawa, hamna neno. Kama unapita ukienda sehemu za huku, uangalie maeneo yachunge sana. Sawa?
Sawa sawa ndugu yangu.
Poa basi, sitazidi ndugu yangu.
Kutana ndugu yangu.
Lakini simu tupigie bwana.
Sawa ndugu yangu bana.
Poa basi.
Mambo.
Ah, poa poa, karibu.
Asante.
Karibu karibu, jisikie nyumbani kabisa.
Naona wajituliza tu hapo.
Hata nawaza hawa sasa sana shemegi. Naona leo umeazuru haya maeneo yangu ya kikazi. Na inaonekana ujio wako hapa ni mzuri sana. Inaonekana yale yenye nilikuwa nikikwambia umeyafanyia kazi.
Ni kweli shemeji, nilienda nikazungumza na dadangu, lakini aliniambia niachane na maisha yake. Nilikaa nikazungumza naye vizuri, lakini kilichofanya mpaka kaniambia muache na maisha yake, nisimfuatefuate na maisha yake. Sasa mimi nikashinda, shemeji, mimi nitakusaidia vipi?
Ati unazungumza nini shemeji?
Hivyo ndo alivyoniambia.
Wewe inakuingia akilini kweli?
Sasa mimi ningefanyaje?
Sasa hivi dadako anataka nini? Anataka ndoa au hataki ndoa?
Naona kiufupi mimi simuelewi. Mwenyewe hapa nilipo mwanzo mwenyewe nilichanganyikiwa. Kwa sababu kama mtu nimemfuata nikamuelezea hii ni ndoa yako, itunze. Lakini yeye ameniambia nisimuingilie maisha yake, niachane naye. Mimi ningemfanyaje?
Wewe unadhani venye anavyosema, wewe kama mtu mzima umeelewa maneno yake hayo?
Sijaelewa hata kidogo. Mwanzo hata aliniingia hata sikioni. Lakini sasa ningefanyaje?
Mimi
Unajua yule pia ni mtu mzima.
Ndio, ni mtu mzima, lakini haimaanishi kuwa ati aongee maneno kama hayo. Kwani ina maana mtu akiwa mtu mzima haizi ongea ujinga?
Naongea ujinga, lakini sasa naona acha nikwambie shemegi, tufanye hivi, acha tumpe muda kidogo. Alafu mimi nitajitayarisha siku moja nikuje hapo kwako bila hata taarifa, yeye asijue, maanake akijua najua atatafuta safari. Sasa mimi nitapanga siku nikuje tu ghafla, tukae tuzungumze, tuone vile ambavyo kutaenda.
Ah, basi hapo sawa. Na nimefurahia sana venye umefikiria.
Umejaribu kufikiria kama mtu mzima kabisa yani.
Kabisa.
Na hilo jambo mimi nipo tayari na wewe. Na kama utakuja nyumbani itakuwa vizuri zaidi.
Hata usio na hofu, usio na hofu.
Ili jambo hili tulifikishe mwisho kabisa yani.
Hapo ndo tutajua yeye yuko kwa ndoa ama hayuko kwa ndoa. Maanake sasa mimi nilimuongelesha vizuri kama dada, lakini hakutaka kunisikiliza. Yeye aliniambia achana na maisha yangu, unaelewa? Sasa mimi nimeona ni vizuri nikuje kwako, at least tukiongea tunaongea tukiwa pamoja, tumsikize ushauri wake, tumsikize maamuzi yake.
Sawa, mi mpaka hapo nimekuelewa. Na kama utafanya utaratibu kama huo itakuwa vizuri sana na utakuwa umenisaidia.
Au sio na wasiwasi shemeji, kila kitu niachie mimi, sio na wasiwasi.
Sawa basi, basi mimi nikushukuru sana. Na nikikwambia pia karibu sana katika mazingira yetu ya kazi, unaona jinsi yalivyo. Hii ndio changamoto yenye tunapitia.
Naona.
Unaweza zama kwenye maji, unaweza hangaika kutafuta kutwa nzima, usiku kutwa, lakini ukakosa kufanikiwa
Kweli. Ni kweli. Naelewa hii kazi hii haihitaji moyo.
kabisa. Alafu
Kwanza kwanza mambo mengine dhoruba zinatokea mara ghafla ghafla.
hewa sasa, nadhani hapo kweli unanielewa.
Nakuombea shemeji yangu.
Alafu sasa ndio dadako akinivuruga nachanganyikiwa kabisa yani.
Naelewa shemeji, maana kazi hii ni ngumu na inahitaji moyo pia, na inahitaji mwanamke ambaye ana uvumilivu, anayekuelewa.
Kabisa kweli kabisa.
Lakini sio na wasiwasi, Mungu yuko pamoja nawe.
Sawa basi, haina shida. Shemeji karibu bana.
Shemeji, acha mimi niende, tutaonana siku nyingine.
Ah, sawa, haina neno. Ah, sawa sawa, wasalimie huko nyumbani.
Haya, kwaheri.
Jamaa langu inakuwaje?
Niko fiti kabisa bana.
Manze kuna makosa umefanya.
Makosa gani tena ndugu yangu?
Yule jamaa, yule unakumbuka mwanamke mwenye ndio nimekupatia mission ya kutongoza mpango wake wa kando.
Ehe.
Si yule jamaa ndio ule ulikuwa naye pale ufukweni pale.
Ah, basi yule jamaa bana ni ndugu yangu yule bana, tumesoma sote yule jamaa bana.
Sasa yule si ndo ndugu wangu mkubwa yule. Sasa ule ofu ni wake. Ule ofu nataka nikufuate sasa.
Ndugu yangu. Itakuwaje sasa?
Hapa sasa utajichanganya.
Manake yule jamaa bana tumesoma wote yule jamaa bana, hata ukiniona pale nilipokuwa nimekaa na yeye yule jamaa bana pale alikuwa ananieleza kuhusu ile kazi yake pale nijiunge na yeye, manake mimi kazi yangu iliharibika bana ndugu yangu.
Wewe utaamua kama ni muda nisaidia ama, lakini mission yenyewe endeleaje?
Mission yenyewe bana siwezi sema iko vibaya ama iko vizuri, bado
Namba hujapata.
namba sijapata na sijamuona tena.
Kama ndugu yangu tu nishauri tu kidogo ama niachane na mke wa mtu, si ndio? Sioni haja ya kung'ang'ania.
Hapana bana, hapana bana, si eti ukufe moyo. Yule kama wewe umependa, mimi nitakusaidia, bora we yule ndugu yangu asijue.
Sasa akijua wewe utakuwa utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani sasa?
Yule jamaa kujua ni wewe umwambie, ama akupate na yule mwanamke.
Vile vile tuangalie.
Sasa kutokee nani vita hapo. Sasa wewe umshirikishe kwamba mimi nilikuwa ndani, kwa hiyo wewe kupata bibi yake ama kumharibia mipango yake, hiyo ndio itakuwa shida kubwa. Lakini yule ni ndugu yangu, tunaaminiana sana sana, manake nimeenda nikahangaika huko nikapotea miaka yote na nimerudi, amenipokea tena.
Kinoma yani. Toka utotoni. Sasa ile ni kwa hivyo umesema licha wewe jamaa kuwa rafiki yako utanisaidia hivyo hivyo.
Nitakusaidia hivyo hivyo, lakini sasa hiyo inakuwa chini ya maji sasa, manake akijua pale nitakuwa nimeharibu vitu mbili, kazi na urafiki na yule jamaa.
Mimi naona hata niachane na hiyo plan mzee.
Mbona unakufa moyo ndugu yangu tena?
Nitafute tu mtu fresh, mtu ana mambo mingi, mtu kuanza maisha na niachane na mtu wa wenyewe. Maana yeye nikienda ananipatia mission, hakikisha mimi na bwanangu tunarudiana. Haya, kurudiana ni kupitia wewe utongoze ule mpango wa kando wa jamaa. Mpango wa kando naye kupatia namba. Mimi nishakufa.
Usikufe moyo ndugu yangu, mimi nikipatana na yule mpango wa kando wake nitahakikisha nimepata namba.
Unamaliza.
Nikipata namba hiyo kila kitu itaisha ndugu yangu.
Utampoteza ajane na huyo jamaa.
Nitampoteza ndugu yangu.
Sawa, lakini kama huyo jamaa ni rafiki yako, nasikia moyo wangu umeenda down sana yani.
Usikufe moyo ndugu yangu, wewe niaminie,
Sawa. Sasa umesema utamtafuta.
nitamtafuta.
Sana. Nasubiria, lakini naona kuna venye nimesikia yani.
Usikufe moyo ndugu yangu, usikufe moyo bwana.
Basi pamoja tutembee kidogo hivi kule turukeruke masima sota angalau hiyo stress itoke. Kama umesema yule jamani rafiki yako.
Yule jamani rafiki yangu bwana.